Kumekuwa na baadhi ya video ambazo zina trend ndani ya mitandao ya kijamii, na moja kati ya mtandao ambao hizo video zimejazana huko ni TikTok. Nchini Kongo kumekuwa na hali ya sintofahamu baada ya kuonekana vijana wasiopungua kama 100 kuhukumiwa kifo, na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa kama na hasira, comments zimekuwa ni nyingi, watu wakiwa wanajaji na kuuliza ni kwa nini kumekuwa na kama hakuna huruma kwa haki ya hao vijana. Sasa tukirudi way back, nini ama chanzo cha yote hayo? Kama unakumbuka, rais wa Kongo amemteua waziri mpya wa sheria na waziri ambaye pia ameamuru usalama na askari pia polisi kufanya hiyo kazi ya kuwakamata vijana ambao wamekuwa tishio kwa nchi ya Kenya, kwa nchi ya Kongo. Tukirudi Tanzania, kuna zamani, kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna hawa vijana wanaitwa Panyarodi. Mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wanasumbua sana nchi, walikuwa wanafanya kazi za kuwaibia watu, wanavunja milango ya watu, wanafanya kazi za kuwasumbua watu, wanakata watu mapanga, na hii ilikuwa ni kama tishio kwa taifa. Panyarodi tukaona askari wetu, lakini pia usalama wa taifa wakasimama vizuri na kusababisha hali ya kiusalama kwa Tanzania ikakaa sawa. Sasa hivi kwa Kongo kule kuna vijana wanaitwa Yaibobo. Hawa vijana Yaibobo bwana, kazi yao ni kuteka, kubaka wamama, lakini pia wanabaka mpaka watu ambao wajawazito, wanaibia watu, wanavunja nyumba za watu, lakini pia kwa watu ambao wanafanya kazi za magari, wanasafirisha vitu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Ukiwauliza kuhusu hao vijana wa Yaibobo watakuwa wanakuelezea vizuri. Kumekuwa na purukushani nyingi sana, magari hupasuliwa, magari hutekwa, vikwazo vingi njiani. Imekuwa ni kazi ngumu sana kwa watu ambao wanafanya kazi za kusafirisha vitu, bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Sasa hii ilichukua muda mrefu na ikawa kama tahamaki kwa watu wa Kongo, kwa sababu kumbuka biashara zitakuwa zifanyiki. Watu wengi wakawa wanaiogopa sana njia ya kuelekea Kongo, na imekuwa ni tishio kwa sababu wao pia wakikusimamisha, wakikuomba kitu na ukashindwa kuwapa, basi kinachofuata ni maafa. Watu wamekatwa mikono, watu wamedhulumiwa, watu wamevunjiwa magari yao, watu wameshushwa. Kumekuwa na hali hiyo kwa muda mrefu sana. Na nadhani Kongo imechukua muda mrefu kufanya uamuzi ambao wameufanya. Sasa kilichotokea ni kwamba kumeandaliwa hali ya msako baada ya waziri wa sheria kuteuliwa, kukaandaliwa hali ya msako kwa vijana wote ambao wanahusika na haya mambo ya kuteka watu, kuibia watu, kuvunja, kuiba mali za watu. Na hawa vijana pia walichukulia kama moja kati ya sehemu ya vita, kwa sababu kama unakumbuka Kongo kuna vita. Sasa wao pia wamejiingiza katika makundi hayo kuchukua kama ni moja ya nafasi ya kutengeneza mambo yao ya kimaafa. Sasa serikali ya Kongo pia imechukua uamuzi mkubwa na kuweka sheria ya kwamba hawa vijana sasa kama wakikamatwa basi sheria yao ni kufa, ili wengine wajifunze kwa hichi ambacho kimefanyika. Sasa jana ndo hukumu imetoka kwa vijana wote na wamepigwa risasi, wengine pia wamewekewa sumu, wengine wamenyongwa, wamefariki kwa sababu hukumu yao ilikuwa ni kufa. Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na story nyingi sasa wakiwa wanasema kwamba haikuwa ni haki na nini, wangepewa chance nyingine labda wangebadilika na vitu kama hivyo, lakini kwenye situation ambayo imetokea Kongo wametamani iwe kama funzo kwa vijana wengine kujifunza kwa kile ambacho kimefanyika kwa wenzao, kwa sababu ilikuwa ni tishio. Watu wengi wamedhurika, watu wengi vilema, watu wengi wameibiwa, watu wengi wamepata hasara, nyumba nyingi zimevunjwa kupitia hawa vijana ambao wanaitwa Yaibobo. Njia ya Kongo ilikuwa si salama kwa watu ambao wanasafirisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So serikali ya Kenya ya Kongo wamefanya moja kati ya kitu kikubwa sana kutetea rasilimali za wananchi wa Kongo, lakini pia kutetea mipaka ya wananchi wa Kongo, lakini pia usalama wa taifa kwa sasa hivi uko shwari kwa kile ambacho kimefanyika. Tumeona baadhi ya video za vijana wakionekana wakiwa wanalia, wakiwa wanaomba msamaha, wakiwa wanaonyesha hali ya kujutia kile ambacho wamekifanya.
Hapo nyuma. Lakini sasa sheria, kama unavyojua, sheria ni msumeno, na kwa sababu imewekwa basi imekuwa ni kama history ya kwamba yoyote ambaye ataenda kufanya tena kama wenzake, basi atakuwa amejifunza au amepata somo kwa kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo hiyo ni hali ya sintofahamu ambayo imetokea kule nchini Kongo, na kama kuna watu ambao walikuwa hawajui ni kwa nini hizi video zina trend na nini ambacho kilikuwa kinaendelea, basi kwa mfano huo tu utakuwa unaelewa ni kwa nini wao pia wameamua uamuzi huo. Ni jambo na ni janga la muda mrefu ambalo limefanyika, lakini pia Tanzania ilikuwa imeshafanyikaga huko, kama unakumbuka Panyarodi na nini, walishasumbua sana, watu waliteseka sana, kulikuwa kulaliki, wezi, fujo kila mahara. Kwa hiyo kwa Kongo pia imekuwa hivyo hivyo, Yaibobo wamedhibitiwa na sasa hivi hali ya Kongo imekuwa shwari kabisa. Ukiwauliza madereva wa magari makubwa watakwambia ni namna gani wanalifurahia hili jambo, japokuwa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa Kongo hii haikuwa sawa kwenye haki za kibinadamu.